Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya habari kubwa katika entertainment Bongo ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Ommy Dimpoz ambaye leo amevunja ukimya. Mara nyingi Ommy Dimpoz anapofanya interview na kuulizwa kuhusiana na mzee wake Mzee Nyembo, mara nyingi huwa haongelei, lakini anasema huwa hana connection naye kwa sababu ya kumlea, kumtunza nini. So huwa hapendi kwenda deep, lakini baada ya video kadhaa kuonekana Mwijaku kuonekana yuko na Mzee Nyembo pale Sumbawanga akiwa wanaelekea katika uzinduzi wa Fiesta 2022, mengi yamezungumzwa, lakini kubwa ni kuhusiana na maisha ambayo anaishi babake mzazi Ommy Dimpoz. Anasema mwanae anakula bata, anaonekana nchi mbalimbali, Europe wapi, lakini mbona hamkumbuki babake? Kuna nini kinaendelea? So issue kama Ommy Dimpoz hajaipenda na kaonekana kama pengine anachafuka au watu hawajui ukweli kuhusiana na kile kinachoendelea. Ommy Dimpoz kutumia ukurasa wake wa Instagram leo akaposti video na kueleza kwamba babake hajamlea, hajawahi kumnunulia daftari, hajawahi kumnunulia chochote, na kingine mzee wake alikuwa hajawahi kuhudhuria wala kumpa pole kwa msiba aliopata mama yake. Ommy Dimpoz anasema amepitia maisha magumu kiasi cha kulala chumba kimoja na mama yake mzazi akiwa anajitambua. So mengi yamezungumzwa na Ommy Dimpoz, mwisho akamalizia msimamo wake kwamba kila mtu ashike hamsini zake, yani kwamba yeye mzee aendelee na maisha yake, aendelee na maisha yake. Kwa hiyo yeye atakula mafanikio yake na wale watu ambao alipata nao shida. Shida anazopitia mzee wake sasa hivi aliwahi na yeye kuzipitia nyuma. Msanii mwenzake wa Bongo Flava Baba Levo naye ametumia ukurasa wake wa Instagram kumsihi Ommy Dimpoz kwamba afunike kombe mwanaharamu apite, kwa sababu baba ni baba, hata kama alimpotezea na kumtunza mwanae sio kitu kizuri kumpotezea. Baba Levo ameandika hivi: ndugu yangu Ommy Dimpoz, pamoja na yote uliongea kwa uchungu sana na kusii, kata mzizi wa fitna, kama mzee wako mweke begani. Nunua IST mpe endeshe Uber, atoke kwenye bajaji, kozi sababu za baba kutomhudumia mtoto ni nyingi na zingine huwa zinasababishwa na mama zetu pia. Na shauri usiingilie maugomvi yao, play part yako kama mtoto na Mungu atakuzidishia. NB, mama alikubeba miezi 9 tumboni, huwezi jua baba alikubeba miaka mingapi. Hii ni OTV Entertainment, mimi ndo Ramadhani Juma Mulondo, producer ni Edwin TZA.